ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo itakuwa pia ni msururu wa khutba zilizotangulia tukielezea mambo ya bid'a, mambo ya uzushi na vile Uislamu wetu umekataza mambo ya uzushi. Wiki iliyopita tukazungumzia baadhi ya hoja na baadhi ya shubuha ambazo watu wa bid'a, hasatan bid'a ya maulidi, wanajitetea kwa hoja kama hizo, wakisema kwamba asiyefanya maulidi hampendi Mtume, ama jambo la maulidi ni jambo la kheri, ama jambo la maulidi ni ibada, ama na sababu zingine ambazo hazina mashiko yoyote. Lakini yule ambaye hana elimu, labda akiwasikia wale mashehe wapotofu akizungumza, anaona wanazungumza ni hoja, lakini siyo hoja yoyote. Hiyo ilikuwa ni hutuba iliyopita. Hutuba ya leo ni kuelezea baadhi ya makosa ambayo yanafanyika kwenye bid'a ile, kwenye jambo lile la maulidi, jambo ambalo mambo ambayo ni ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, masufi hawa na ahlu turuq hawa wamepotosha watu sana, wamewaacha watu, hawakuwafunza dini yao kisawasawa, bali wao wakawaingiza watu katika bid'a, wakawaingiza watu katika mambo ambayo hayapo kwenye msingi. Miongoni mwa watu wabaya sana ni hawa watu masufi hawa, matarika, watu wa maulidi hawa. Hawa wamepotezea watu muda mwingi sana. Utamkuta mzee labda wa miaka 30, wa miaka 20, hajui namna ya kutawadhi, hajui namna ya kuswali, hajui namna ya kuoga, lakini zile nyimbo za maulidi na zile kaswida, mtu kama huyo, na tawasuli, mtu kama huyo amehifadhi, lakini yale mambo msingi mtu kama huyo hayajui. Ndio maana al-Imamu Ibn al-Qayyim katika risala ambayo imeegemezwa kwake Allamia, akiwarudi na kuwakosoa masufi hawa na ahlu turuq, asema tarakul haqaiqa wa shara'i'a waqtadaw bidhawahiri aljuhali wadhullali nabadhu kitaba Allahi khalfa dhuhurihim nabadha almusafiri fadlata alakali ja'alu samaa matiyatan lihawahum waghalaw faqalu fihi kulla muhali huwa ta'atun huwa qurbatun huwa sunnatun sadaqu lidhaka ash-shaykh dhil idlali. Al-Imam Ibn al-Qayyim Allah mrahamu akawarudi na kuwakosoa masufi hawa watu wa bid'a, asema tarakul haqaiqa, wakaacha uhalisia wa mambo, wa sharaia na sheria, waktadau, alafu wakaiga na kufuata Bidhawahiri ljuhali wadhullali, wakaanza kuwafuata watu wajinga na watu ambao ni wapotofu. Nabadhu kitaba Allahi khalfa dhuhurihim, wakaacha kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khalfa dhuhurihim, kitabu cha Allah wamekiepuka na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zinakataza mambo ya bid'a. Nabadha almusafiri fadlata alakali, kama vile musafir anavyoacha vyakula. Mtu akiondoka safarini habebi chakula, chakula atapata mbele mbele. Sasa hawa masufi wakaacha kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile msafiri anaacha na vyakula na baadhi ya nguo zake. Ja'alu samaa, wakajalia kuimba zile kasida na kutezateza, matiyatan lihawahumu, ndiyo mwenendo wao, ndiyo hawa zao. Waghalau faqalu fihi kulla muhali, alafu wakavuka mipaka, wana maneno mengi tu wakiyasema kuhusu zile kasida zao na zile jambo lao la maulidi. Wanasema nini? Wanasema huwa ta'atun, huwa qurbatun, huwa sunnatun, sadaqu lidhaka sheikh dhil idlali. Wao husema zile kasida zile na jambo la maulidi, wasema sio uzushi, bali ni jambo la taa, ni jambo la kurudisha watu kwa Allah, kadhalika ni sunna, haina shida. Haya ndiyo maneno ya wale masufi, wale watu wa bid'a ambao zimezagaa mitaani, mashehe wao wakiyafahamu mambo kama haya. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wameitatiza na kuiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa makosa ambayo yanafanyika kwenye hadhara zile za maulidi, jambo la kwanza wanazuoni wanasema ni kosa hili la ikhtilafu rijali wan nisa wa khuruji nisai mutabarrijat, kadhalika kathratul munkarat. Wanazuoni wanasema miongoni mwa makosa yanayotendeka siku ile, wanaodai wao wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ikhtilatu rijali bin nisa, kuchanganyika waume kwa wake. Na hili hakuna msufi yoyote, hakuna mtu wa tarika yoyote atakayesema kwamba hili halifanyiki. Jambo hili siku hii ya maulidi inapofika, basi mchanganyiko wa kunde na pojo hizi zinapatikana, watu wanakusanyika waume kwa wake kwenye mazefe, kwenye mikusanyiko, wakidai kwamba wanamsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa khuruji nisai mutabarrijat, pia vile vile wanawake kutoka kwenye shughuli hizo wakiwa ni mutabarrijat, hawajavaa zile nguo za kisheria, wamejipamba, wamejitia manukato, eti wanaenda kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu anatoka hapa anaenda mjini kule, eti anaenda kusherehekea maulidi sehemu fulani, akiwa amejipamba, amejitia manukato na mambo mengine, mambo ambayo yamekatazwa na dini yetu tukufu. Kadhalika dhuhurul munkarat, na kufanyika mambo ya munkar, mambo ya maovu. Zina inafanyika siku ile, wanaodai wao wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Zama kama leo hizi, zama za mgukana miraa, watu wanakula kwa wingi huko siku hiyo ambayo wao wanadai wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inavurugwa, inakanyagwa na watu kama wale hawajali. Wao wanaona wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana mara nyingi hadhara zile zikiwekwa na mchana, wengi huwa maulidi yale hawayapendi. Wao wanapenda maulidi ya usiku, wasichana, vijana, wanawake, watu wanatoka, lakini wengine wana mambo yao. Maana baadhi ya wazazi wanawaruhusu binti zao, vijana wao kwenda kwenye hadhara kama zile, watu wanakutania huko. Sasa akiwa yale maulidi yamepangwa mchana, hayafani yale maulidi, yanakuwa ni usiku. Hasa kunafanyika vituko mbalimbali, hivyo vinashuhudiwa na vinajulikana. Kama wewe haujui, uliza. Jambo lingine linalofanyika, jambo la makosa Ambalo wanazuoni wanasema ni arriya fi amali almaulid wa tanafusi fi wa idaati alwaqti. Katika mambo ambayo yanafanyika kimakosa ni watu kujifahiri, watu kujinaki kwenye amali ile ya maulid, kwamba labda mtu ana kinara chake ametumia shilingi 20,000 kugharamia, mwingine naye anakuwa na kinara chake amegharamika na 50,000, mwingine 100,000, mwingine kadhaa. Watu wanasifiana, bana, maulidi ya sehemu fulani usiyakose, hao ni self service, kile chakula hakuna mzozano bwana, biriani kwa wingi, majuisi na kila kitu. Jamaa anatoka hapa anaenda maulidi Horohoro mpakani huko, kwa sababu maulidi ya huko gharama yake iko juu, watu wanakula vyakula vizuri, vyakula hakuna msongamano. Sasa watu wanajinaki na vitu kama hivi katika kupoteza mali yao kwa njia ambayo sio sahihi. Kadhalika idhaatul waqti, vile vile kupoteza wakati, wakati ambao ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Mtu anakesha, kama ni maulidi ya usiku, watu wanakesha, wanakaa pale. Ikifika swala ya alfajiri, watu wamechoka, wanaenda kulala. Swalatu alfajiri haiswaliwi. Kama ni mchana ni hivyo hivyo, watu wanapiga maulidi, kipindi cha swala kimefika, watu wanasonga tu kwa madai kwamba wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo yanayofanyika ni kupoteza wakati mwingi, kadhalika mali nyingi ambayo inaenda katika sehemu kama hizo. Watu wako na mabajeti kadhaa, kila mwaka ile bajeti ya pesa inaongezeka, na ndio maana wale mabwana hawaachi jambo lile la maulidi. Mfano hapa msikitini kwetu kulikuwa kuna maulidi, pesa zile naletewa mimi, wale matajiri wanatoatoa, mimi nakuwa nazishika. Sasa nakuwa mimi mwenye kugawa kwamba acha tulete kilo 100 ama kilo 200 ni kadhaa, na bana bana mahesabu. Na ndio maana hawataki kuacha jambo hili la maulidi, jambo ambalo halijathubutu wala halina mashiko yoyote. Lakini maadamu ndani yake kuna maslahi wanayapata, kuna tabaruku zipo, mtu ana mabaki mabaki, maulidi yale yakiisha, jamaa na ni huyo labda ya kumfikisha maulidi inayokuja. Vile vitu havichukui, zile pesa zikitoka anaenda kulipa kwenye mastore na kwenye masupermarket na kwenye maduka makubwa, analipa ile pesa. Yeye ni kuchukua tu kwa muda wa mwaka mzima. Hili ni jambo la makosa. Watu yatakikana washindane katika mambo ya kheri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Watu kushindana kupo, lakini katika mambo ya kheri, sio kushindana katika bid'a. Kwa maulidi yangu bwana, usifanye mchezo bwana, mimi gharama maulidi yangu 250,000, wewe maulidi yako shilingi 20,000 tu. Wengine maulidi yanakuwa ni live, yanasikika kabisa siku hiyo, redio kituo kizima kinalipwa kile, inakuwa ni maulidi msikiti fulani, maulidi Serena huko watu wanafanya hakadha, vitu ambavyo kwamba havina msingi yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo ni la makosa inafanyika sehemu hizo za jambo hili la maulidi ni istimal alatu lahwi watarib walghina walmazamir, ni kutumika ala za mziki, zumari, madufufu na kila kitu ambacho kwamba ni cha upuuzi kinatumika siku hiyo, zumari, kasba kasba zile, madufu madufu yale, ushaona magitaa siku hizi wanaweka pia. Haya yote yamekatazwa kwenye Uislamu. Dini yetu imekataza zumari, kasba ile. Dini yetu imekataza madufufi yale. Dini yetu imekataza masala ya gitaa, masala ya nyimbo. Lakini haya yote yanapatikana kwenye hadhara za maulidi. Maulidi hayawezi akawa vizuri kama hakuna kasba pale, kama hakuna dufu pale, kama hakuna gitaa pale. Kama hauyajui yashuhudie, utayaona haya ambayo yanafanyika, lakini wenyewe wanafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, la yakunanna min ummati, kutapatikana katika umma wangu aqwam, watu ambao yastahilluna alhira walharir walkhamr walmaazif. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakunanna min ummati, watapatikana watu katika umma wangu yastahilluna alhira, wanahalalisha uchi tupu, zinaa yani, wa alharir, kadhalika wanahalalisha harir, wal khamru, Pia kutapatikana watu katika ummati Muhammad wanaohalalisha pombe wal maazif, na nyimbo na ala zote za miziki. Kutapatikana watu ambao watakuja kuzihalalisha hizi. Na kwenye maulidi jambo hili lipo, kuna wapiga zumari huko wazuri, kuna wapiga madufufi huko mazuri. Ambana maulidi haya, tafuteni watu ambao kama ni wapigaji wazuri, tafuteni mtu anayejua kuja kupiga twari vizuri kwenye matarika kule. Kama hujui kupiga kasba wewe, kama hujui kupiga dufu wewe, basi hujui raha ya jambo lile mpaka uyajue haya. Sasa wanakodishwa watu ambao ni mahiri kabisa katika upigaji wa kasba zile, zumari zile, madufufu yale. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akataza mambo hayo. Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake, adufu haram, kupiga dufu ni haramu kwa wanaume, walmaazifu haram, na nyimbo ni haram, walmizmar, na zumari haram, zote ni za haramu hizi. Lakini maulidi hawezi akasimama yakawa maulidi mpaka kupatikane dufu ndani yake, kupatikane makasma ndani yake, kupatikane magitaa. Ama gitaa hiyo haina mjadala, iko moja kwa moja, haipo tu. Lakini kwenye maulidi ni jambo ambalo kwamba lipo na linafanyika. Wenyewe husema wakipiga maulidi, wakipiga madufu, twari lile halina wasiwasi, halina shida, kwa sababu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipatikana matukio, dufufi ile ikapigwa, matwari yale yakapigwa na baadhi ya masahaba. Sasa wao husema hili ni jambo halina wasiwasi, sisi tukipiga madufu. Tunawaambia kweli kwenye Uislamu kunaruhusika kupigwa dufu, si kwamba hakuruhusiki, kunaruhusika tena vizuri sana. Ni akina nani wanaoruhusika kwenye Uislamu kupiga dufu na matwari yale? Wanazuoni wanasema ni annisa, ni wanawake na watoto wadogo, mabinti. Hawa wanaruhusika wao katika baadhi ya minasaba kupiga dufu kama lile, kama masala ya harusi, hilo linaruhusika. Masala siku ya Eid, hiyo inaruhusika. Mgeni anapokuja, hiyo inaruhusika kwa wanawake. Kwa hiyo hadithi zote ambazo kwamba zimekuja enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatikana kupigwa dufu, basi ni wanawake, tena kwenye minasaba maalumu. Umar ibn al-Khattab siku moja akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid, akakuta kuna vijakazi wawili, mabinti wawili wanatoa mashairi huku wakipiga dufu. Umar ibn al-Khattab akataka kuwazuia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, waache, kwa sababu kila watu wako na Eid. Sasa usichukue hadithi hii wewe jibaba wataka kupiga ngoma na wewe. Hapana, Uislamu hauruhusu. Kwa sababu ingekuwa jambo kama hilo lipo, masahaba walikuwepo, hizi hadithi zipo, mbona hakuna sahaba mwanaume hata mmoja ambaye ni mahiri kupiga kasba, ni mahiri kupiga zumari, ni mahiri wa kupiga dufu? Au thibitisheni nyinyi mahurafi, ni sahaba gani ambaye alikuwa anapiga kasba, ni sahaba gani ambaye alikuwa anapiga twari? Mthibitishe. Msichukue tu hadithi ambazo kwamba zina munasaba fulani mkachukua mkaziweka kwenye munasaba mwingine. Na ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar baada ya kuzitaja zile hadithi ambazo za mruhusu mwanamke kupiga dufu, akasema Al-Hafidh Ibn Hajar, wal ahadithu alqawiyya, na hadithi zenye nguvu, hadithi sahihi zilizokuja, fiha al-idhnu, zinaidhinisha linisai, kwa wanawake wapige dufu. Hadithi zilizokuja zaidhinisha wanawake wao ndio wapige dufu. Fala yaltahiqu bihinna rijal, wanaume hawaingii sawasawa na wanawake katika hukumu kama hiyo. Kwa hiyo wao wanaopiga wanaume wanasema sisi na wanawake hakuna tofauti. Hakuna tofauti kivipi? Na sheria imekuja imetofautisha. Kama yeye na wanawake hamna tofauti, basi vaa buibui, sababu nyinyi hamna tofauti. Sheria imekuja, kuna baadhi ya maeneo imetenganisha kati ya mwanamke na mwanaume. Mfano katika sala, imamu akikosea, akisahau, mwanaume kurekebisha kwake anasema subhanallah, mwanamke kurekebisha kwake anapiga kiganja chake.
Sasa ingekuwa hakuna utofauti hawa watu wawili, ingekuwa hukumu ni moja, lakini Uislamu ukaja ukatenganisha. Ikiwa nyuma anayesali nyuma imamu ni mwanamke na imamu amekosea, mwanamke hawezi akasema subhanallah kumkumbusha imamu, yeye atapiga kiganja chake, imamu atakumbuka. Mwanaume yeye imamu akikosea atamwambia imamu subhanallah, imamu atakumbuka. Kwa hiyo suala la kupiga dufu wanawake wanaruhusika katika baadhi ya minasaba, sio iwe beiri lawama kukoa kina kijikundi cha kina mama kina majingoma cha zunguka cha piga maulidi. Ni baadhi ya minasaba ambayo inatokea. Kwa hiyo hawana hoja wale mabwana kusema kwamba maadamu dufu imethubutu, kwa hiyo ni kwa sote, hakuna utofauti. Utofauti upo. Kwa hiyo sisi hatuna shida mwanamke akipiga dufu kwa baadhi ya minasaba inaruhusika, lakini dufu lile lina sheria yake kwa huyu mwanamke ili ruhusike kulipiga. Wanazuoni wanasema ni liwe dufu kama hilo ni khalian min jalajil, dufu kama hilo lisiwe na jalajil. Jalajil lile twari lile wanaolifahamu likitengenezwa ni mduara lile, huku pembeni wenyewe huweka hizi vifuniko hivi vibonda bonda vile, akaviweka vikawa vinatoa sauti. Sasa zile zinaitwa jaljala. Dufu litakiwa lisiwe na zile, lisiwe na mlio wa juu. Yaani wale wajuzi wa kule ni ile twari ya mwisho yaitwa bezi, ile ya mwisho ile kabisa, haina sauti hiyo. Lakini vile zao zile ni vinanda vile ambao haviruhusiki. Kwa hiyo hawana hoja wale mabwana kusema kwamba eti tutaruhusika kupiga dufu, na ndio maana wanapiga huko madufu na mazumari na kila kitu. Kwa hiyo katika makosa yanayofanyika huko ni suala hilo la zumari kufanyika huko, kupigwa huko, vijana ikawa mababa wanakuwa na matwari, ile safu ya mbele ile wanakaa jamaa wote, kuna matwari kadhaa, jamaa wanapiga msikitini tena, ambao haya ni makosa mengine. Maulidi kufanyika msikitini, kama msikitini tu kunyanyua sauti ni makosa, kunyanyua sauti kwa kusoma Qur'ani ni makosa, fama bali na zile vituko ambao wanafanya mabwana kama wale, maulidi kufanyika misikitini, hilo ni jambo haliruhusiki kabisa. Maana hata Qur'ani msikitini ukisoma kwa sauti, sheria inakwambia hapana. Qur'ani utakuja useme ya Rabbi salli ala Muhammad hapa, alafu sema hana shida maulidi bana, tena anafanya msikitini bwana, nyuma kata kitu chafanyika msikitini. Wala sijielewa wale wajinga usema hivyo, maulidi anafanyika msikitini, nyinyi hamtaki msikitini, msikitini kunafanyika kitu kibaya. Msikitini kunafanyika kitu kibaya, si wao tunaona wanaiba msikitini. Kosa lingine linalofanyika linaambatana na kosa la madufu hayo na zumari ni masala raksu. Sasa kuteza ile mitezo ile na kukata viuno na mazamuni yale na mazefezefe yanafanyika huko. Jamaa anakata viuno kweli, majibaba, vijana, kina mama wanakatika kweli siku zile, wakidai kwamba eti wanafurahia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukatika. Michezo ile hairuhusiki kwenye Uislamu. Hakuna masala raksu. Raksu ni mchezo wa kuchezesha viungo vyako, kama vile zile zamuni zinafahamika, zile zefe zinafahamika. Ingia kwenye ma YouTube ona vile anavyofanyika, majibaba, watu wazima tu, watu na akili zao, lakini wanakatika. Lakini wenyewe wakikatika wanasema hakuna makosa bana, pia maswahaba huko wamekatika, pia huko wale mahabashi huko wamecheza enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tucheze bana. Wenyewe anasema tukicheza si ajabu, wamecheza mahabashi. Nyinyi mna shida gani? Wachana na mawahabi hawa, wakati watu wacheze zamuni, mahabeshi wamecheza. Wenyewe tukasema tukicheza si ajabu, tukicheza si ajabu, wamecheza mahabashi. Wenyewe huimba huko, tukicheza si ajabu, wamecheza mahabashi. Sasa jiulize, mahabasha enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamecheza hii michezo yenu mnaocheza nyinyi, michezo ya kukatika viuno, hiyo ndio michezo iliyofanyika. Tena na huu mkumbo wa muziki wa sasa ni mchanganyiko moja kwa moja. Watu waangalie staili ya wanamuziki wakicheza, nao wakija kwenye mazamuni yao kucheza michezo kama hiyo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Tunaelezea makosa yanayofanyika kwenye vikao vile vya maulidi. Katika makosa yanayofanyika ni kosa hili la raksu, watu kuchezesha mili yao, jambo ambalo kwamba halipo kwenye Uislamu. Wale mahabash enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wamecheza na silaha, wamecheza na mikuki, wamecheza michezo ambayo inaruhusika kwenye Uislamu, mtu kujifunza namna ya kurusha mkuki, kuhepa mkuki, kurusha mshale, kucheza na mshale, bunduki kwa lugha ya kileo, haya yote yanaruhusika. Na huu ndio mchezo ambao mahabashi wamecheza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala masahaba wale hawakucheza michezo hii ambayo hawa wanacheza. Ndio maana al-Imamu al-Muqri asema ma kana sallallahu alayhi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuruna bidarbi dafin, Mtume hajatuamrisha tupige dufu wala zumarin wala tupige zumari wala kasbin wala masala kasba. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaturuhusu vitu kama hivyo, na kama vipo wamtaje sahaba mmoja alikuwa ni mahiri wa kupiga kasba, wamtaje sahaba mmoja ambaye ni mahiri wa kupiga dufu, ili liwe jambo la maulidi lipo. Kwa hiyo mahabeshi wale hawajacheza michezo hii ya kukata viuno, masala za muni, watu wanashindana, timu iliyoshinda inapewa zawadi. Wenyewe ile madarasa zikienda zile zinapangwa, madarasa ya Likoni ya wapi ya wapi, haya mnacheza zamuni pale. Ile madarasa ambayo kama imewafurahisha watu sana, viburudisho vile, wale wanapewa zawadi wanaenda zao. Kwa hiyo ni kosa juu ya makosa. Hili ni kosa linafanyika sehemu ile ambayo wao wanahudhuria mazazi, eti mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mambo haya yote yamekatazwa kwenye Uislamu. Kosa lingine ambalo linafanyika sehemu ile ya hadhara zile za maulidi, alghuluwu fi madhi rasuli sallallahu alaihi wasallam wal itra, kuvuka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zile nyimbo za maulidi wanazoimba zile, yale makasida yale nyingi zinavuka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingine zimemfikisha Mtume kwamba ni Mungu mwenyewe, zingine zimemfika Mtume kwamba yuko mahala pa juu, zingine zimemfikisha Mtume kwamba anaruhusika kuombwa. Lakini maadamu wewe umesikia kuna kasba pale zinapigwa na dufu na kunkaa watu pale, mateja mateja wanaimbaimba, tu jambo zuri moja, mara hii alikuwa mazuri pale mbele ilikuwa raha. Raha gani na nkaraha? Eti moja ilikuwa ni raha kabisa. Yalikuwa nkaraha, si raha. Sasa haya unafanyika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mipaka yake. Filhali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, la taturuni kama atrat nasara, msinisifu mimi kuvuka mipaka kama vile manasara walivyomsifu Nabii Isa wakavuka mpaka. Nyinyi ummatu Muhammad, msinisifu mimi kuvuka mpaka. Fa innama ana abdullah, mimi ni mja. Faqulu abdullahi wa rasulu, semeni mja wa Allah na mtume wa Allah. Msininyanyue daraja ya juu kama vile Wakristo nao wakamnyanyua Nabii Isa, wengine wakasema ni Mungu, wengine wakasema ni mwana wa Mungu, wengine wanamwabudu. Wenyewe husema unastahiki kuabudiwa, unastahiki kuabudiwa, unastahiki kuabudiwa, wanaimba wenyewe huko. Huyo Nabii Isa. Sasa Mtume anatuambia sisi msiwafuate, msifike huko. Wale wamefika mpaka kwa Nabii Isa wakamfanya ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Lakini watu wa maulidi na nyimbo za kwenye maulidi, hilo kwao si tatizo. Wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamvukisha mpaka kabisa. Asema Almunawi fi maulidihi, huyu ni mwanachuoni katika wanazuoni wa maulidi, asema laulahu ma aujada Allahu alwujudu wala kad kana ma kana illa min karamatihi. Hii ni nyimbo inasomwa kwenye maulidi. Asema huyu bwana, laulahu, lau kama si Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma aujada Allahu alwujuda, Allah hangeumba viumbe, wala kana ma kad kana, wala hangetokea haya yanayotokea saa hizi, illa min karamatihi, isipokuwa kwa karama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau kama si mtume hakungeumbwa chochote, na hayo yote yanayofanyika ni kwa karama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe uko pale tumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Maneno ni haya yanayosemwa, na ndio maana zile kasida zile hazifasiriwi, zile zaachwa vile vile. Mjinga mlemazi hapo hapo, wajinga ndio wali wao. Hutamuona shehe wa maulidi hata siku moja. Zile kasida zile akakaa mbele za watu anazifasiri. Ukifasiriwa zile utatoka kwenye maulidi, hutakaa. Maana maneno ni haya, lau kama si mtume Allah hangeweka viumbe vyote hivi, na yote yanayofanyika ni kwa sababu ya karama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Al-Busiri, ni mwanachuoni wa maulidi huyo, ya akramal khalqi mali mal aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamami. Asema na hii kwenye Redio Rahma kila siku asubuhi inapigwa hii Busiri kila siku, hata kesho asubuhi isikilize hii Busiri hii kwenye Redio Rahma, hata kesho asubuhi isikilize, ipo inapigwa, inaimbwa. Sasa huyu asema ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali sina mimi, man aludhu bihi, nejikinga kwake sina mimi, siwaka isipokuwa ni wewe. Ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali sina mimi, man aludhu bihi, ninajikinga kwake, siwaka isipokuwa wewe Mtume, mimi najikinga kwako. Sasa ukiambia maneno kama hayo kwenye maulidi. Aendelea asema, fa inna min wujudika dunya wa dharratiha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Radio Rahma sikilize kesho asubuhi hii ipo, sikiliza saa moja moja mbili unusu hapo asubuhi asubuhi, sikiliza hii Albusiri inasomwa huko. Lakini mtu anakaa kuna redio za Kiislamu sisi mashallah, hata redio zingine bwana, sisi redio ziwe nyingi. Ah, acha redio ziwe nyingi. Huyu bwana anamwambia Mtume, wa min ulumika, na katika ilmu ambazo unazo wewe Mtume Muhammad, ilmu lawhi wal qalami, ni ilmu ya lawhil mahfudh huko juu, ni katika elimu zako wewe Mtume. Wenyewe wanasema wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafanya maulidi. Anayepinga maulidi hampendi Mtume bwana, hao hampendi Mtume bwana, huku ndio kumpenda Mtume, kuvuka mpaka kwenye kumsifu. Masahaba siku moja wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaambia, ya sayyid, ewe mbora, ibnu sayyidina wa khairana wa ibnu khairina. Masahaba hawa wakaja kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, anta sayyiduna wa ibnu sayyidina wa khairuna wa ibnu khairina. Akamwambia hapana, hapana bwana, msina hao maneno, mseme hao maneno, asayidullah, mimi ni mtu wa kawaida tu, msinifikishe huko. Akawakataza masahaba. Lakini leo watu wa maulidi, haya ndio mambo ambayo yanafanyika kwenye hadhara zile za maulidi, na kama tulivyosema, hizi vitu hazifasiriwi, kwa sababu akizifasiri zaonyesha yale makosa yanayotendeka, na si kwamba hawajui maana yake, wanajua, lakini kwa sababu ni kwa sababu ya maslaha, watu hawajui na pesa ingia mfukoni. Basi ya mwisho katika mambo ambayo yanafanyika kimakosa kwenye maulidi yale ni kuitakidi hudhuru nabii sallallahu alayhi wasallam. Wanaitakidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anahudhuria maulidi yale, anahudhuria hafala zile. Tumeanza kwa Madina kule, sio? Lakini kila maulidi inapopigwa Mtume lazima ahudhurie maulidi yale. Hiyo ndio imani yao, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapohudhuria pale kwenye maulidi, alqiyamu lahu, watu anamsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna maulidi yoyote yatakayosomwa mwanzo mpaka mwisho watu wasisimame. Kama yapo yalete, ambaye kuna maulidi mwaka fulani amefanyika watu hawakusimama. Maulidi atasoma watu wamekaa, atasoma atasoma, hivi kutafikia sehemu watu wote watasimama. Sasa wewe mkubwa ufahamu, utaona kusimama tu, lakini wenyewe wanajua itikadi yao, malengo ya kusimama ni kwamba saa hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafika, na Mtume ni mtu mkubwa, ni watu wasimame, watu wote wanasimama. Asema Almunawi fi maulidihi, asema mwanachuoni huyu wao wa maulidi kwenye kitabu chake cha maulidi asema wayajibu, ni lazima, mashara alhadhirin, enyi mliohudhuria kwenye maulidi, wasamiin, na nyinyi ambao mnafanya samaa, mnaimba makasba kwenye maulidi na makasida, alqiyam, ni wajibu wenu kusimama, inda dhikri maulidihi, yanapotajwa mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama asharif, matukufu, ta'dhiman, kwa kuadhimisha, bikudumi, Kuja mtume dhatihi, dhati yake. Ni wajibu kwa nyinyi mliohudhuria kwenye maulidi kusimama inda dhikri maulidihi. Lengo la kusimama nini? Ta'dhiman biqudumihi, kuadhimisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafika, ashakuja, watu wote watasimama. Wakisimama kunasema nini? Qala al-Barzanji, Jaafar al-Barzanji asema kwenye kitabu chake Maulidul Barzanji, wakisimama watu husema nini? Marhaba ya marhaba ya marhaba, marhaban Jaddul Husaini ya marhaba, marhaba ya marhaba Jaddul Husaini, marhaba marhaba, karibu karibu Jaddul Husain, babu yake Husain, Husain bin Ali, yani Husain ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Sasa kumkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema marhaba, karibu, marhaba, karibu ya Jaddal Husain, ewe babu yake Husain, karibu. Hii haisemi kwa maulidi. Ni maulidi gani itapita sema hii? Maulidi yake itapita. Watu watasimama wasema maneno kama haya. Alafu nyimbo ya mwisho husema nyimbo hii, ya Nabii salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullahi salam alaika. Hii ndio nyimbo ya mwisho ya kumkaribisha Mtume amani. Karibu Mtume, karibu, karibu, sisi tupo, karibu sisi kadhaa, karibu kadhaa. Haya ndio maneno ambayo wenyewe wanasema wakiwa wamesimama. Kisha baada ya hapo wanarudi kwenye kukaa. Sasa wanaitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria kwenye vikao vya maulidi, sio kuhudhuria tu labda mwenyewe dhati hii. Sasa ikiwa kama mtu hapa kuna maulidi, sikio maulidi matatu, sikio Mtume pale kaburini hakukaliki. Siku hiyo inabidi pale kaburini hakukatiki. Maana inabidi ahudhurie maulidi ya saa 4 awepo, kuna maulidi ya saa 6 awepo, maulidi ya saa 10 awepo. Na mwezi mzima huu wote Mtume ana haja kupumzika. Maana maulidi ulimwengu mzima, nyinyi kama kwenu saa 2, kuna wengine maulidi saa 4, wengine saa 6, wengine usiku, wengine asubuhi. Hapo Mtume mwezi waja pumzika. Leo tarehe 28 hii na maulidi ni mpaka mwezi wa 7, mwezi unaokuja wote maulidi huko. Haya ndio makosa, ndio itikadi zao. Lakini huwezi ukaambiwa kwa nini watu wakisoma maulidi wanasimama. Uliza ile swali utaambiwa. Lakini vitu vimepangwa, ni programu imepangwa, watu wanaketi kwa baada ya muda wanasimama, wanapiga wale wanaenda zao. Ni ipi hukum ya kula wali wa kwenye maulidi? Hukum ya kula wali wa kwenye maulidi, wanazuoni wanasemaje? Sio wale wa kwenye maulidi peke yake, kila kitu ambacho kwamba kimefanywa kwenye misingi ambayo si ya kumridhisha Allah, chakula cha hitima, chakula cha 40, chakula cha mwaka mpya, chakula cha Krismasi, chakula cha Happy New Year, chakula cha Pasaka, chakula cha maulidi, hukumu ni hii moja, zote haziruhusiwi. Kwa hiyo haifai Muislamu labda hakwenda kwenye hadhara ya maulidi, lakini hapa kata pilau ushafika tena, watu mkosea mtume cha mtume cha mtume kishafika, yeye twende ukale wali. Hapana, kwa sababu ukienda ukila wali ule, ina maana wewe umechangia lile jambo, umelisupport. Leo waonaje wamepika kilo 100 na hazikuliwa zote, watu wamegoma, makono kuja watapika, wakuja wampika, wakafanya mambo yao, watu hawakula, wakabakia na chakula chao. Mwaka unakuja watakuja kupika kilo 100, hawatapika. Lakini mwaka huu wampika 50 kg, watu wamefika pia. Mwaka unaokuja wanaongeza, mwaka unaokuja wanaongeza. So wewe ukishiriki kwenye chakula kile, unashiriki katika ile jambo kwamba liko sawa, jambo liendelee. Huwezi kwa maulidi ile wewe usiwe na wasiwasi. Ni sawa sana siku ya Krismasi tu, ukiletewa chakula na John kwamba shika Muhammad, ambia hapana, leo ni siku yenu, mambo yenu, waendelee. Lakini siku za kawaida ni sawa, letee chakula nitakula, kwa sababu kile chakula kimetengenezwa kwa ajili ya munasaba na dini yake na imani yake na ibada yake. Leo hufai kushirikiana na yeye. Hata huyu Muislamu asijeelewa maulidi huyu akapika pilau siku hiyo au ile ya maulidi akakuita tena kwenye maulidi bwana, tayari wakata chakula huu tayari. Usende pale chakula kama hiyo, kwa sababu kila unaonyesha support kile kitu kwamba kiko sawa. Kwani chakula kina ubaya gani? Chakula kina ubaya gani? Chakula kina ubaya kikifanyika katika utaratibu ambao kwamba sio. Ikiwa utaratibu sio, chakula hakifai kulika. Na ukila wewe unahesabika una support ile jambo kwa njia moja au nyingine.
Na hufai kusapoti njia mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, shirikianeni, saidianeni katika mambo mazuri, msisaidiane, msishirikiane katika mambo maovu. Na maulidi ni katika mambo maovu, sio katika mambo mazuri. Mpaka hapa itakuwa mada za kuhusu masala maulid na masala bid'a itakuwa tumekamilisha, na mwezi pia umeisha. Aliyeelewa ahlan wa sahla, asielewa endelea, utaelewa huko mbele baadaye. Kama haya yanayosemwa misikitini wapi, bado waona maulidi yapo, basi sawa, endelea nao, lakini uhalisia maulidi si ibada wala maulidi hayapo kwenye sheria yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.